Nao mashabiki wa Simba wamefurahishwa na kiwango bora cha timu yao kwenye mchezo wa kwanza wa nyumbani msimu huu dhidi ya Biashara ya Mara.
Mpira umechezwa safi, mpira wa kuonekana, mpira wa kitabuni. Kwa hiyo ni mpira ambao tulikuwa tunatarajia upatikane kutokana na kiwango vya wachezaji tuliokuwa nao. Tumejiamini kutokana na timu yetu. Kwanza sisi timu yetu ni nzuri, wachezaji wetu sio wa kubahatisha. Sio wachezaji wetu ni wa uhakika, tumewafanyia mazoezi ya kutosha na wako kwenye kiwango cha hali ya juu. Na ndio maana tukawa tunajiamini kwamba tukienda tunaweza kufanya yale matokeo ambayo sisi tunayahitaji.
Kauli yetu ya kuwakera nafikiri jana umeiona imetimia, na tulizungumza wiki iliyopita kwamba sisi tunakwenda Jumapili kwenda kuwakera watu, na jana kweli imetimia kuwakera. Tena sio tumewakera kidogo, tumewakera ile ipafyazo. Kama umeona wachezaji wetu wote waliochukua wamekifanya, umemwona Chama jinsi alichokuwa anafanya, alikuwa anacheza mpira sio mpira wa kawaida, ule ni mpira kuwakera watu wowote. Alikuwa anaangalia kwenye Azam TV wamekerekwa na ile habari alikuwa anaifanya Chama. Ukiangalia Luisi balaa aliyokuwa kaifanya kaendelea kuwakera. Ukimwangalia Bwalya balaa aliyoifanya kaendelea kuwakera. Kwa hiyo sisi msimu huu kauli mbiu yetu ni kuwakera, yaani kila tunapocheza sisi tunawakera tu. Kwa maana hiyo tunaendelea na Jumamosi tutaendelea kuwakera tena watu zaidi ya vile.
Kwanza nimefurahia maasisi ya nani ya Chama, nimefurahia magoli yake ya Chama, na vile vile nimefurahi mchezo wangu striker mpya kapata goli. Nimefurahi kwa kufunga kwa Kagere, mara siku nyingi Kagere alikuwa hajapata bao. Kwa hiyo jana ilikuwa furaha kwangu wale ambao nimewakusudia. Na vile vile kuna mchezaji wangu ambao watu wanamzungumzia sana, huyu anacheza mbona ambaye aeleweki afanyeje, lakini akiingia moto ule ule. Ndemla kacheza jana kakiwasha. Kwa hiyo mimi Chama langu nimefurahi kila anaingia kama alotoka.
Kauli ya jana ya kuwakera imedhihirika kwa sababu 4G imepatikana na burudani imepatikana kwa kiasi kikubwa sana. Nilisema wiki iliyopita jamani, Morrison na Miquissone ni watu hatari sana, lakini jana tumeona Miquissone balalo lifanya magoli yote matatu, assist zinatokea kwake, na level yake sio kucheza Tanzania tu, hata Ulaya pale wachezaji kama wale ndio wanahitajika.